Market capitalization, kutokana na mwandishi wetu hapa, inaonekana kwamba kuna watu wengi ambao hawajafahamu au hawajaelewa nini tukimaanisha kwa market capitalization. Market capitalization ni thamani ya soko la hisa. Yaani soko la hisa, kuna hisa ambazo ziko sokoni au kuna hati fungani ambazo ziko sokoni. Ujumla wake ndio tunasema market capitalization. Ule ujumla wa thamani ya soko la hisa ndio kama market capitalization. Kwa hiyo ndio maana hapa tunasema kwamba imetoka uwekezaji ulikuwa ni trilioni 15.2 wakati wiki iliyoisha ilikuwa ni trilioni 15 kamili, na kwamba kuna ongezeko la bilioni 20. Sasa ukisikia hizi namba zenyewe au maneno yenyewe tukisema ni trilioni 15, trilioni 15 ni hela nyingi sana. Sasa hii maana ni jumuisho zima la thamani ya hisa zilizokuwa sokoni. Ndio maana market capitalization. Saidia kwenye uchangizi fulani wa soko la hisa ni kwamba kila kampuni tunasema ndo counter, si ndio? Kila kampuni labda tunasema East African Breweries au tunasema Nicol au tunasema TBL kwa mfano. Tunaposema kwamba imeongoza kwenye changizi la soko la hisa, maana yake kwa kipindi kile, aidha kwa upande mmoja imeuza hisa nyingi zaidi kuliko wengine au imeingiza kipato zaidi kuliko kaunta zingine. Hiyo ndio tunamaanisha kwamba changizi katika kaunta fulani. Sasa ukiangalia tunaposema kwamba kaunta fulani imeongoza kwa uchangizi, si lazima kwamba hiyo kwa uchangizi wa thamani ya hisa vile vile si lazima kwamba imaanishe kwamba ndio imeongoza kwenye mauzo, kwa sababu unaweza kukuta kaunta fulani ina hisa chache lakini na bei za hisa ni juu, na kaunta nyingine ina hisa nyingi lakini bei zake ni chini. Kwa ndio maana tunamaanisha kwa lazima tuzitofautishe kwamba kuna changizi ya mauzo lakini changizi ya idadi ya hisa ambazo zimeenda sokoni. Katika soko la hisa taratibu, maana yake kwamba moja, wameamini au wamepata tuseme wamepata nguvu zaidi kuona kwamba kuna stability au utulivu wa hali ya uchumi, lakini vile vile kama tulivyokuwa tumeona tumepata janga la COVID-19 na kidogo lilikuwa limezorotesha kidogo shughuli za kibiashara, lakini kiuchumi vile vile, si tu kwa Tanzania lakini kwa dunia nzima. Sasa kutokana na maamuzi mazuri ambayo yalifanyika na serikali yetu, yameendelea kuwapa imani wawekezaji wa ndani na wa nje, na wao kuweza kupata imani zaidi ya kuwekeza, wakiamini kabisa kwamba wanapoenda kuwekeza kuna utulivu na kuna mwenendo mzuri wa uchumi au kuna promising economical growth kwa ndani ya muda fulani, na nikimaanisha kwamba kipindi hichi tunavyoona kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndo ndivyo hivyo hivyo soko letu linazidi kupanda kwenye mauzo na biashara nzima.